Anathamini kazi yako imemgusa. Na ili umguse mtu, basi kazi yako lazima iguse jamii husika. Kama unaimba, basi katika nyimbo zako unazoimba hakikisha kuna nyimbo inamgusa mtu, anapata nguvu ya kuinuka kuingia mtaani kufanya kazi. That's all. Sio kila siku msanii unaimba nyimbo haimconvince mtu kuchukua maamuzi, kuinuka na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya jamii yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kipimo kimoja hapo ni hichi. Sasa nini wajibu wetu sisi ambao kama wazalendo sasa wa Tanzania ambao au watu ambao ni mashabiki wa wasanii, bwana mimi shabiki msanii wangu fulani, msanii fulani, ili kuonyesha na yeye thamani yako, vote for him, mpigie kura tuone, je, tunaposema fulani ana nguvu. Mfano, mimi nimekaa Paris, mji ghali, nimezunguka club takriban 5, nimemkuta King Kiba inapigwa nyimbo yake aliyofanya na nani yule demu yule, anaitwa nani? Wasanii hamjui? Ehe, ambao ameimba Kifaransa, ndio nyimbo yake pekee nimezunguka inapigwa. Kwa hiyo mimi nimekuwa shuhuda. Kwa ili kuona yule msanii ana ukubwa huo nilouona mimi, kwa sababu sio waandishi wote wamefika Europe. Sasa ili kuona ukubwa wa ALIKIBA, basi tuone kwanza kwenye ushindani. Bwana, huyu nyimbo yake imepigwa, watu wanamjua. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania au ana urafiki watu wa Paris, anaambia bwana msanii fulani kaingia kwenye tuzo, hebu ingia, watasema namjua, nimesikiza nyimbo yake. Kwa hiyo ili kujua msanii na mimi kipimo changu kiko wapi, niko na ushindani. Na nyinyi ndio mtatupa taswira, mziki wetu unakuwa au mziki wetu ni garasa. Ili kukua tuone ukubwa wako. Bwana, umempita mwenzio kwa interval ya ukubwa gani? Bwana, mshindi wetu nominees labda kwenye mtu labda best actor of 2023, labda utasema mshindi wetu ni fulani, nyinyi mtatupa bwana. Kwenye kinyang'anyiro alikuwepo fulani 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 fulani, lakini mshindi ni huyu. Ningependa mngesema kwa asilimia ngapi, ili tujue ukubwa wake, ili wengine waone wivu waweze kuendelea. Mimi kwenye hilo niwapongeze, na wasanii ni wakati wenu sasa wa kuomba kula. Ninaposema wakati wenu wa kuomba kula, wapeni chakula wasanii nini hadhira yenu wanachoitaka. Hadhira yenu inataka nini? Inataka mziki mzuri. Mziki mzuri unaofanyaje? Nyinyi mnatunga mashairi mazuri. Baada hapo producer tupe mdundo mzuri. Sasa hiki ndio tutaenda kupata kipimo. Je, ama piano ina penetrate au tuachane nayo tubaki na bongo flavor yetu, au bongo flavor imepitwa na wakati, mapiano ina penetrate kuna hichi. Kwa hiyo Watanzania niwaombe tuunge mkono, lakini tuunge mkono kwenye tija, tuache ushabiki mandazi. Msanii mkubwa apewe haki yake, msanii mdogo apewe haki yake. Anaweza kawa mdogo akawa mkubwa akapata vote kwa sababu ya nyimbo anayoimba. Huwezi kukaa kule geza pua kila siku unaimba mapenzi tu, unaimba mapenzi, alafu unakuja kwenye vote kama hizi unasema wale wahuni wale. Angalia nyimbo yako, jamii unailisha ipi? Sitegemei mfano, naitolea mfano, sitegemei kumuona Kontawa ashinde kupata best hip hop song. Nimetolea mfano kwa sababu wimbo wake nani asoujua? Wimbo ambao ulimgusa kila mtu.
Na kweli na yupo pia kwenye categories
Unapata? Yupo kwenye categories. Dayo mdogo wangu anafanya vizuri. Ndugu yangu anafanya vizuri. Lakini kuna vitu unavyotegemea uvioni, ni nyimbo ambazo zinagusa jamii. Kwa lazima ushindani utakuwa mkubwa, na ushindani ukiwa mkubwa maana yake muziki wetu unakuwa, hawa wataingia site kufanya research zao na kusema mimi mwaka huu nije na nyimbo fulani.
kubwa.
Hilo ndio kubwa nalopenda kuambia. Kwa hiyo watu tupige kura, tuwaunge mkono, tuangalie jitihada za wasanii, tuweze kuzipima na tuweze kuwapa awards zile wanazostahiki. Hilo ndio mimi kubwa naweza nikasema, na nikushukuru sana.
Okay, sawa sawa. Na pia kwa swala moja la sponsorship, swala zima la kuweka awareness kuhusu kwenye hili.
Wanasema Magic Vibe Awards, Niwapongeze kwa sababu huwezi kukuza entertainment au mziki bila kuwa na ushindani.
Sawa sawa.
Yaani ushindani uwepo ili tasnia fulani ikue.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Iwe bongo movie, iwe mziki, iwe comedian, iwe entrepreneur. Kwa lazima kuwepo na ushindani na kuwe na chombo cha kusimamia ushindani, ili sasa mtu mmoja aone wivu, aongeze jitihada aweze kufanikiwa kwenye hilo.
Sawa sawa.
Kwa hilo niwapongeze, ni nzuri sana. Mimi nishukuru, kwanza nichukue nafasi nikwambie tu naijua dunia. Kwa hiyo kama naijua dunia, maana naona wenzetu mataifa yaliyoendelea wanafanyaje.
Sawa sawa.
Pata bahati kukaa Europe takriban siku 8.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimezungumza na watu wengi ambao tayari wapo kwenye sekta ya burudani, entertainment, comedian.
Ndio.
Nimezungumza nao na namna gani Tasnia zao zinapanda chati, zinakuwa zinafuatiliwa kila siku. Ni kuwepo kwa ushindani. Sasa wenzetu Europe wana zile miji, kuna ushindani wa kwenye miji.
Sawa.
Later on pia umwambie na mkurugenzi alifikirie, mfano kama kuna ushindani wa miji, kila miji inatoa nguli wao.
Ndio.
Kama msanii mmoja anatoka Kigoma, basi kuna wasanii wa Kigoma kutoka na ushindani kutoka Kigoma, Dar es Salaam, wapi, alafu wale wanakuja kuingizwa kwenye ule ya mji kabisa, ambao ile inaongeza pia ushindani regional, alafu inakuja country wise.
Ndio. Okay, sawa.
Kwa hiyo inaleta pia tamu, kwa sababu mkienda country wise moja kwa moja kuna wale underground wadogo wadogo wanakuwa hawa penetrate nafasi, na kama hivyo umesema hapa, sio wote wanapata nafasi, kuna vigezo mmeviweka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fanyeni kama Amsterdam.
Okay.
Yuko msanii mmoja anaitwa Ludras.
Ndio.
Japo nyimbo zake sijajua kama wasanii huko watakuwa wanamjua. Ludras anaimba, lakini anaimba kwa lugha za wenzetu za kwao.
Sawa sawa.
Yeye anachofanya anaibua vipaji, vile vipaji mfano anakwenda Morogoro anachukua mtu, Kigoma anachukua mtu, yani kwenye miji yao mikubwa anachukua mtu, anawagrumu wale. Wakishawagrumu akikua anawaacha. Kwa hiyo anapoingia kwenye ushindani, lebo yake inakuwa imeingiza watu wengi kuliko watu ambao kwake ni advantage. Kwa hiyo na nyinyi baadaye jitanueni zaidi, nendeni kwenye mikoa, fanyeni kwanza kimkoa, alafu mnakuja mfanya kwenye country wise. Wale wote washindi wa kwenye mikoa mikoa, mfano kama Kontao, wewe mzaliwa wapi? Mzaramo wa Dar es Salaam. Dayo? Moshi. Kwa hiyo huyu hapa ataingia kwenye competition ya Moshi.
Sawa sawa.
Kule Moshi tutapata labda 1, 2, 3. Alafu tukija kuwaingiza kwenye country wise kama Miss Tanzania wanavyofanya.
Sawa sawa. Kuna zoni.
Zoni ya huku, zoni ya huku. Kwa hiyo ukiwaleta huku ushindani unakuwa mtamu. Kwanza kuna ushindani wa kikanda, alafu kuna ushindani kiupenzi wa msanii. Nimetoa ushauri wangu kwa sababu mimi nimetoka, nafikiri nimetembea sana, ndio naweza nikasema influence au presenter ambaye nimetoka, nimetembea duniani. Sio nimetembea Afrika, nimetembea Asia, nimetembea na Europe. Kwa hiyo I know, navijua vitu vingi ambavyo watu wengine hawajavijua. Niwapongeze kwenye hilo. Tunakwenda kuleta mageuzi kwenye entertainment.
Ndio.
Tunakwenda kuleta ugeuzi kwenye entertainment, na niwaambie wasanii, don't hesitate kwenye hii. Tuache zile kasumba za wasanii kusema mimi sishiriki, mimi sishiriki. No. Yaani kama unajiamini na kazi yako, let them do. Let people vote. Yaani kama unajiamini kwenye kazi yako, let them do, let them people vote for you. Kwa sababu kipimo cha kusema mimi napendwa sio Instagram kuwa na like nyingi, sio Twitter kuwa na repost nyingi, au sio TikTok kuwa na viewership nyingi. Kipimo cha kupendwa ni namna gani mtu anaweza akathubutu kupoteza muda wake kuingia
Magic Vibe Awards 2023.com.
www.magicvibeawards2023.com. Ukiona mtu anaingia hapo, maana yake anathamini kazi yako, imemgusa. Na ili umguse mtu, basi kazi yako lazima iguse jamii husika. Kama unaimba, basi katika nyimbo zako unazoimba hakikisha kuna nyimbo inamgusa mtu, anapata nguvu ya kuinuka kuingia mtaani kufanya kazi. That's all. Sio kila siku msanii unaimba nyimbo haimconvince mtu kuchukua maamuzi, kuinuka na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maendeleo ya jamii yake na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kipimo kimoja hapo ni hichi. Sasa nini wajibu wetu sisi ambao kama wazalendo?